Kuna sheria ya wachawi, sheria namba 18 imetungwa mwaka 1928 na imerejelewa mpaka 1998. Inatoa utaratibu wa mambo haya ya ushirikina. Kuna vifungu pale vinaelezwa kumtaja mtu mchawi ni kosa, lakini inatoa masharti. Ukihisi kwamba fulani ni mchawi, ukatoe taarifa polisi au kwa afisa yeyote wa umma. Yule afisa wa umma ataripoti mahala panapohusika. Anaweza kuripoti ofisi ya mkuu wa wilaya au akaripoti polisi, likashughulikiwa vizuri. Halafu ramli chonganishi ni marufuku, zinakataliwa. Sasa hawa kamchape wanapokuja wameingia kwenye ujinga wa wananchi. Wananchi hawa walio baadhi wanaamini mambo ya ushirikina kwamba amerogwa. Juzi juzi bwana mmoja Mapigo Saba, tulikuwa na road day pale, akasema kwamba alilima shamba ekari 2 akavuna debe moja, eti amerogwa. Mtu akifa amerogwa. Sasa haya maisha yamekuwepo miaka mingi, watu wanakufa, watu hao hawataki waugue, hawataki wafe, akifa amerogwa. Sasa sheria lazima ifuatwe. Sheria ya uchawi inasema kumuita mtu mchawi ni kosa, kupiga ramli chonganishi ni kosa. Hawa watu waliokuja hawa ambao ni hawa lambalamba au kamchape, wanakwenda kwenye matatizo ya watu. Wakifika pale, sija anasema ulirogwa, wana kamati zao kule vijijini. Kwanza wanachangisha pesa kwa wananchi 5,000 kila mji, kitu ambacho nacho ni makosa. Kibali cha kuchangisha pesa lazima kitolewe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kibali chochote. Lakini kule wamejiundia vikamati, wanachangisha watu pesa kinyume cha sheria. Halafu wanakwenda kwa mtu ambaye anadai kwamba eti ni mchawi. Wakisha muona kwamba ni mchawi, wanampiga fine 300,000, 600,000 mpaka milioni 2. Halafu na vipigo juu, kesi zipo. Sasa yote hayo ni kinyume cha sheria. Ukiwaendea wanasema kwamba wale kamchape wana kibali cha Mheshimiwa Rais.